Ni sehemu ya mwongozo wa maisha yetu ya hapa duniani, na ndivyo Uislamu ulivyoongoza hivyo. Wasema khamsun la tukhbiru biha ahadan, mambo matano usimwelezee mtu yeyote. Mambo matano hayo yabaki ni siri yako, usimwambie hata ndugu yako. Khamsun la tukhbiru biha ahadan, mambo matano yabaki ni siri yako peke yako, lakini acha mambo ya kutangaza tangaza na kumwambia mtu, hata kama ni rafiki yako, na pia tunaweza tukasema hata kama ni ndugu yako, yaani ibaki ni siri yako. La kwanza, haya ni mambo ambayo wanachuoni waliyaeleza, na si lazima wewe ukitaka mwambie unayemtaka, lakini wao walipendekeza mambo haya, jamanini, yabaki ni siri yako, kwa sababu waliyadadisi mambo wanachuoni wakaona mwanadamu huenda asifanikiwe na akawa na vikwazo katika barabara yake ya mafanikio kwa sababu ya haya. Jambo la kwanza, an malika, usimwambie mtu kuhusu mali zako. Mali yako ibaki kuwa ni siri yako, lichukue hili. Ukitaka wewe waambie watu kuhusu mali unazomiliki, lakini wanazuoni wanatoa mwongozo, mali yako ibaki ni siri yako, kwa sababu katika mafundisho ya dini imeelezwa likulli insani hasid, kila mwanadamu, hata mimi mzungumzaji ni hasidi wa mwenzake. Kama ulikuwa hujui, basi jua hili. Hasidi iko mara mbili, hasidi ya kimoyo, alafu hasidi ya utekelezaji. Sasa afadhali wasema hasidi ya kimoyo ibaki moyoni, isije ikakupelekea sasa unatekeleza hasadi yako. Kila mmoja ni hasidi wa kimoyo, lakini hasadi inakuwa ni mbaya ikiwa sasa itatoka moyoni, sasa unaitekeleza. Yaani ili kuweza kujijua, kuweza kujua haya ninayosema ni sahihi, kila mmoja ni hasidi. Hakuna mwanadamu anayependa mwenzake afanikiwe na yeye afeli, hakuna. Kila mwanadamu anataka kufanikiwa. Ikiwa mfano mnashindana, ni mpira mwacheza, kila pande mbili ni hasidi ya wenzao, hawataki wenzao wafanikiwe, na ndio hasadi hiyo, wanataka wao ndio wafanikiwe. Hii ndio hasadi ya kimoyo, lakini unaona. Kwa hivyo ndio maana tunaambiwa tusiwahadithie watu mali zetu. Jamani, mimi mnaniona hapa na hii na hii na hii. Wakasema kila mtu anapokuwa anasikia Ikawa anachomeka ndani ya moyo. Hii michomeko inapokuwa mingi huwa inaathiri ile mali yako. Sio eti wanaenda kwa waganga, sijui wanaenda kufanya nini. Ile kuanza kusikia uchungu, watu wakawa wanasema, sasa nyinyi mnaposema kwamba tusiwahadithie watu mali zetu, neema tulizo nazo, si Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasema wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, neema za Mola wako mlezi alizokupa wahadithie watu, waambie watu. Unaona hiyo aya, yani kana kwamba hii aya, yani udhahiri wake, uwazi wake unaonyesha kwamba neema alizotupa Mungu, wa amma bi ni'mati rabbika, ama neema ya Mola wako mlezi, fahaddith, wasimulie watu. Je, ni hivi ya kwamba kama una neema wasimulie watu, jamani, leo nimepata hivi, jamani, leo hivi, jamani hivi. Basi neema hizi zitakuwa nyingi, sijui utazisimulia vipi zote, nyingi. Wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha, ukijaribu kuhesabu neema za Mola wako mlezi alizokupa huwezi ukazihesabu, nyingi. Sasa rudi katika hiyo aya uangalie tafsiri wanachuoni. Hii aya ilikuwa inakusudiwa neema ipi ambayo uitangazie watu? Laisa ni'matul mali, sio neema ya mali, ni'matul Islam, neema ya Uislamu. Huu Uislamu huu ni neema, sio kila mmoja anapewa. Mwenyezi Mungu akitaka kumneemesha mja humwingiza katika Uislamu. Kwa hiyo kule kuingia katika dini ya Kiislamu ni neema. Kuna wengine hawajapewa nafasi hiyo, bado wako katika Ukristo, bado wako katika ukafiri huko. Kwa hiyo wewe ambaye umejaliwa ukaingia katika Uislamu ni neema kubwa. Waman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam, Mwenyezi Mungu anapomtaka kumwongoza mja basi umkunjulia kifua chake akaupenda Uislamu. Waman yurid an yudhilla, na yule Mwenyezi Mungu anamtaka apotee asiingie katika Uislamu, yaj'al sadrahu dayiqa, ukifanya kifua chake kizito, harajan, anapata dhiki, kaannama yasaadu ila samaa, utadhani analazimishwa apae aende mbinguni. Anauchukia ule Uislamu kabisa, hataki. Huyu ni yule ambaye Mungu anataka apotee. Kwa wewe ambaye umejaliwa ukaingia katika Uislamu ni neema hiyo. Sasa hii neema Allah asema fahadith, wasimulie watu, yani eneza Uislamu. Alikuwa anaambiwa Mtume, umejaliwa wewe kuwa Muislamu, kwa hiyo eneza Uislamu. Kwa hiyo haikusudiwi mali. Kwa hiyo mali yako ibaki kuwa ni siri yako. Ni wangapi ambao walikuwa na mali walipoanza kuzitangaza ya kwamba na hii na hii na hii na hii, wakatangaza mali zao, walianza kufilisika. Sijui labda waliendewa kwa waganga au ile zikawa nyingi, ile mali ikaingiwa na hasad. Kwa hivyo mali yako acha kuwasimulia watu. Thania, jambo la pili ambalo unaambiwa usiwaambie watu, ma tanwi Ni mambo ambayo umeazimia, umekusudia kuyafanya, umepanga mikakati kabambe, sasa wataka kuyafanyia maamuzi, bado hayajawa, usianze kuambia watu, waache waje washtukizie kwamba tayari ushakuwa, lakini wewe bado uko katika njia na umetia azma na nia kufanya jambo, wewe tayari unalianzia kuwasimulia watu. Ndugu zangu, ni kama vile tulivyosema, kila mwanadamu ni hasidi. Kwa hiyo jaribu kuanza kuficha. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, istainu ala qadai hawaijikum bilkitmani, takeni msaada. Hebu angalia hii sentensi, takeni msaada wa mafanikio yenu kwa kuficha. Bi maana ili ufanikiwe, ficha. Fa inna kulla dhi ni'matin mahsudu, kila mwenye neema yoyote atahusudiwa. Wewe jitahidi kadiri ya uwezo wako, wakijua bila wewe kutangaza, lakini wewe umejitahidi, lakini mambo umeyapanga katika moyo wako, umeazimia kuyafanya, tayari unayatangaza na bado hujayafanya. Mwenzako nimepanga, nataka nifanye hivi, nataka nifanye hivi, nataka ni iwe ni siri yako. Isipokuwa hapa napenda nibainishe kidogo. Wanachuoni walipokuwa wanaeleza hapa, walisema ni vizuri hili lisichukuliwe kiujumla hivi ya kwamba kwa hivyo mimi mfano nataka kupanga kufanya jambo, kwa hiyo nisiende hata kumshauri mtu fulani, bana, mimi nilikuwa nataka kuanzisha biashara, je, waonaje nifanye vipi, nifanye vipi? Nataka si ndio mambo ambayo unanuia kuyafanya. Kwa hiyo pia tusifanye hivi. Sasa hapa unaweza ukaruhusiwa, lakini la tushawir illa amina, usitafute mshauri isipokuwa mtu mwaminifu, na hata ikiwezekana mtu aliye na uzamifu katika hilo jambo, ya kwamba ukajua huyu amelisomea hili jambo, kwa hivyo nilikuwa nataka kufanya jambo, wacha niende kwake, maana fulani na kuona wewe katika mambo fulani unayajua sana na una experience kubwa kwa hili jambo. Sasa mimi nilikuwa nataka kufanya hivi, nilikuwa naomba na kuuliza. Hiyo inaruhusiwa, ili usije ukajifanyia jambo kisiri peke yako, baadaye ukaharibikiwa, ukasema wanachuoni walisema tufiche. Kwa hiyo nimejaribu kubainisha hapo, na hapa pia tunalipata wakati ule mwanamke mmoja anaitwa Fatima binti Qaisi, Fatima binti Qais radhiallahu anha, na masahaba wengineo walikuwa wanataka kufanya jambo hili, lakini kabla ya kuwa na maamuzi walimwendea mshauri mwaminifu, yaani Mtume. Nataka kufanya jambo lakini wacha nitafute ushauri. Sasa huu ushauri, ndugu zangu, wajua wanachuoni wanaeleza, wewe unapotaka ushauri iwe ni kweli uko katika njia panda, yaani umetatiza, sijui nifanye sijui, sio uwe tayari una maamuzi yako alafu unatafuta ushauri. Wewe utafuata yale maamuzi yako, na yule atakayekwambia huko ulikoamua si sawa, utamwona ndio maana utaona sasa unaenda kwa huyu, mara ushatoka umeenda kwa mwingine, mara ushatoka, ili unatafuta yule ambaye atawafikiana na ushauri. Hii sio ushauri, wewe utafuta ushauri.
Unaona, mfano mme ametia azma ataka kumwacha mkewe, ana nia hiyo, ni siri yake, lakini anakuja kwa mtu bana, mke wangu ameniudhi mimi na uamuzi wa kutaka kumwacha, sijui wasemaje wewe. Sasa anaenda kwa mtu ambaye labda atamwambia, lakini utaratibu wa Kiislamu unatakiwa usifanye hivi. Anaona huo ushauri, anaenda kwa shehe mwingine ambaye labda kidogo ataona anamuafiki. Sasa hii sio kutafuta ushauri, ni maana wewe tayari ushashikilia upande mmoja. Yaani kutafuta ushauri wewe lazima uwe uko katika njia panda. Ndio maana wanachuoni wanasema ma khaba man istashara, hakosei atakaye tafuta ushauri. Yaani wewe kama ni mtafutaji ushauri wa jambo hutaambulia patupu, lakini ukijifanyia peke yako unaweza ukakosea. Tafuta ushauri kabla ya jambo, tafuta ushauri, lakini kuwa makini kwa hao unaowatafutia ushauri hao. Na huyu mtu wa ushauri anaambiwa ayakuna aminan, awe ni mwaminifu. Mtu amekuijia kwako, unahitajika uwe ni yaani toa ushauri wa kimoyo, sio wa kimchezo mchezo. Mimi naona wanawake wengi tu, achana naye bana, mtaliki hivi. Ndio ushauri huo. Kwa hivyo wanachuoni walipoeleza jambo la pili, usimwambie mtu mambo unayonuia kuyafanya, lakini wakasema wakati mwingine kunahitajika, unaweza ukatoa kutafuta ushauri, kama vile yule mwanamke aitwaye Fatima binti Qais alikuja kwa Mtume. Huyu mwanamke anakuja kutafuta ushauri, ni mambo ya siri. Ya Rasulullah, amenuia kufanya jambo, nasema Mtume, ya Rasulullah, fulani bana amekuja kuniposa, na fulani pia amekuja kuniposa, na fulani pia, watu watatu wameniposa. Je, wanishauri vipi? Nimkubalie yupi? Yupi nimkubalie kati ya hawa watatu? Kuna Abu Jahm, kuna Abu Sufyan, kuna Usama. Watu watatu wamekuja kuniposa, sio wameposa juu ya posa iliyokatazwa, kwa sababu ni makosa kuposa juu ya posa. Umejua mwenzako kaposa, wewe tena unaenda kuposa, ni maana huenda hawakujuana, huyu alileta posa pasina mwingine kujua. Kwa posa zile zikawa ziko katika hali ya mashauriano, wanasubiri waangalie ni yupi kati hawa watatu watakaomfaa huyu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye anawajua vizuri hawa masahaba, Abu Jahm, Abu Sufyan, Usama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ankihi Usama, olewa na Usama, acha kuolewa na Abu Jahm, wala usikubali posa ya Muawiya. Kwa nini ya Rasulullah? Kwa nini Abu Jahm? Kwa nini hao wengine? Kisha Mtume akaanza kuelezea, ama Abu Jahm, huyu Abu Jahm huyu anapiga sana wanawake, mkono wake sana hauweki chini, isipokuwa yeye ni mtu nimepata taarifa zake mimi, ukioleka kwake utapiga. Kwa hivyo ama Abu Jahm fala yada asahu an atiqihi, akatumia neno hilo Abu Jahm haondoshi fimbo yake juu ya bega lake, bimaana anapiga. Na huyo Muawiya, ama Muawiya fasaluki, Muawiya ni maskini, hana chochote na ndoa inahitaji pesa. Ankihi Usama, olewa na Usama. Unaona, ni ushauri wa Mtume. Ndio maana katika haya mafundisho wanazuoni wakasema pia anayeleta posa aangaliwe, seme tu maskini pia aolewe, kisha ndoa zinavunjika kwa sababu ya umaskini. Aulizwe kipato chake, Wewe kipato chako ni vipi? Unafanya kazi gani? Kwa hiyo mtu asema, kwa nini umeuliza kazi yako? Kwa nini? Ni mambo muhimu yaliyoangaliwa, yakipuuzwa haya, ndio maana mtu anaolewa, mara kumbe mtu mwenyewe alikuwa hana kazi yoyote, ndoa inaanza kuyumbayumba. Au unamuozesha binti yako kwa mtu ambaye ni katili. Kwa hivyo ni vizuri kufuatilia, kutafuta ushauri. Ni kweli mambo ya siri tunaambiwa tusitangaze nia zetu, lakini hapa inabidi tutangaze, tutafute ushauri. Hatutangazi, tunatafuta ushauri. Nadhani nimebainisha hilo. La tatu, an nafsi, usiwahadithie watu kuhusu wewe. Wewe ubaki ni wewe, kisiri chako wewe ni hivyo. Usiwahadithie watu kuhusu wewe. Nadhani tufahamiana hapa ya kwamba mimi mnayeniona hapa hivi, mimi ni hivi, mimi niko hivi, mimi niko ehe. Wacha watu wasikujue. Unajua wakati mwingine kuna watu wangapi walienda walidharaulika, kumbe ni watu wakubwa, watu wa vyeo vyao, lakini hawana ile tabia ya kujieleza. Lakini wapo watu wanapofika sehemu wanataka wajulikane kwamba wao ni watu fulani, na wanaona raha mtu anaposimama na kuwa sawa, jamani, huyu mnayemwona huyu ni yuko hivi, ni fulani, ana cheo fulani, anajisifu. Kwa hivyo watu wanageuka wanamwangalia, hala, kwa macho yote yanakuwa kwake, kumbe kuna mtu adhimu hapa. Unaona, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam licha ya kwamba alikuwa ni nabii, masahaba wanaeleza ilikuwa ukikaa naye anapokuwa pamoja na masahaba, wallahi huwezi ukajua ya kwamba yule ni mtume, namna vile alivyojiweka, mpaka anakuja mtu anaweza kumtukana na kumkebehi kabisa. Baadaye masahaba, yule ni mtume, hujui. Kwa mtume alikuwa hana mazoea mimi jamani, ni mtume mimi na mpaka yeye mwenyewe asema mimi sitaki kujionyesha utofauti na masahaba wangu, asema hivi. Sahaba mmoja asimulia, siku moja tumesafiri na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikafika wakati tulitaka kumchinja mbuzi ili tule nyama, ikawa tunapangiana majukumu, fulani wewe utachinja, mwingine akasema mimi nitatafuta kuni, mwingine akasema mimi nitakatakata, mwingine sijui hivi, yaani wanapangiana majukumu. Mtume akasema na mimi nitatafuta kuni, mimi nitatafuta kuni. Masahaba wakamwambia, wewe kaa subiri kiive tu, wewe bana kutaka, wewe kaa usifanye jukumu lolote. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi sitaki kujionyesha tofauti na nyinyi, na akakatalia kabisa yeye atafute kuni. Ndio maana ukimwangalia Mtume utaona kuna mtu anakuja anamshika mataya, baadaye anambia huyu ni Mtume. Lakini sisi tunataka tukifika sehemu tujionyesha kwamba tuone utofauti. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam naha an libasi shuhra, amekataza kuvaa mavazi ya utofauti na wenzako, yaani nguo ambayo ukipita sokoni kila mmoja anakuangalia hivi, kila mmoja inaitwa libasu shuhra, nguo ya shuhura, yani watu wana nguo ambayo inafanya watu wote wanakuangalia. Mtume akataza, Mtume usivaa nguo hiyo. Kwa nini? Wataka kujikuza na wenzako, na itakusababishia pia hasadi ya kimacho, watu wote wakuangalie karibu. Ndio maana akasema ukienda katika jamii fulani, ni mafundisho haya, wewe ukitaka yachukue, ukitaka yaache. Ukienda jamii fulani watu wanavaa nguo fulani hivi, nawe vaa kama hivi, yaani isije ikaonekana wewe ni mtu tofauti Sehemu moja mbali na mji, ilikuwa ni msikitini, tukaingia msikiti ule, ulikuwa umejaa watu. Mimi ni mgeni pale, ni mgeni. Watu ikawa wamekaa pale, ikawa wakati wa swala umefika, imamu hayupo, watu wamekaa. Nilishangaa watu wa msikiti ule wananiashiria mimi niinuke nije niswalishe msikiti. Sijawahi kukanyaga kabisa, na niko sehemu ya mwisho, watu angalia. Wallahi nilishangaa, yani sikujua, lakini tuliambiwa katika kusoma ya kwamba mtu kama ana elimu fulani akifika eneo fulani kuna nuru fulani ambayo inaonekana kwake, na si mara moja, si mara moja. Kwa hiyo si kujikuza kwamba mimi wacha nipite. Mwanachuoni anajulikana mwanachuoni, mcha Mungu anajulikana kwa nuru iliyopo usoni mwake. Ukifika sehemu tu utajulikana, utaona unapishwa. Msikiti mwingine naingia, niliswali laini ya pili huko huko Tanzania, msikiti mwingine ni msikiti ambao kila baada ya swala, misikiti mingi ya kule watu leta dua, watu leta dua. Na ilikuwa ni siku ya Ijumaa, nakumbuka siku ya Ijumaa, laini ya pili. Watu walipomaliza kuswali, yule imamu namuona ananiashiria, leta dua, leta dua, leta dua. Na mimi si mletaji wa dua baada msikiti hawanijui wala huyo imamu hanijui, leta dua. Kwa hivyo nikabidi nikaleta dua. Unaona, huwa kuna kitu kinaitwa firasa. Firasa ni physiognomy fulani, elimu ya kutazama unamjua mtu. Masia wanajua sana hii, ni elimu wanaisoma, elimu ya uso, kumsoma mtu uso na kumjua huyu kweli. Sasa afadhali hivyo kuliko wewe mwenyewe kuanza kujisimulia, mimi jamani, mimi nimesoma, mimi niko hivi, mimi niko hivi. Sasa ndio iweje? Ndio wanachuoni wanasema la tukhbiru ahadan an nafsika, usimwambie mtu yeyote kuhusu wewe ukawa unajisimulia wewe vile, achana na hili. Lengine an najahika, la nne, usiwasimulie watu mafanikio yako, mambo uliyofanikiwa. Ni kweli kampuni imekuchukua, umeanza kazi, sasa wewe tayari unaanza kusema, jamani, nimeutoboa mimi, Mwenyezi Mungu amenimulika tochi, nimeonekaniwa mimi. Unaanza kusema, huenda usifike huko kabisa, na hata ukifika labda utakuwa umepitia mateso mengi. Na hili tunalipata kwa kisa maarufu. Hiki kisa ni maarufu, wengi twakifahamu, na hapa ndipo tunajifunza funzo kubwa, yaani mafanikio yako usiwaambie watu, waache wajue huko, lakini wewe usiwaambie. Hata kama unajua kuna watu wengine hupenda kufuatilia kutaka kujua habari za watu, anapokuona kila siku wewe unavuka, ipo siku atakusimamisha, nakuona kila siku wavuka, kwani kuna nini huko? Tafuta njia nyingine ya kumfichia, tafuta tauria, useme itabidi nimdanganye. Usimdanganye, lakini umepewa nafasi ya tauria. Tauria ni kutumia neno ambalo wewe unakusudia kitu fulani, lakini muhusika atafahamu kitu kingine. Inaitwa tauria, ndio njia ya kukwepa uongo. Kwa hivyo hatusemi sitakuwa namdanganya mimi, wacha nimwambie nimepata kazi kwa Wahindi, ndio maana kila siku navuka. Kazi gani hiyo? Kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi? Anakuuliza mpaka yote haya. Na ukiangalia labda uweze ukamfichia.
Kitu kingine, kama vile Mtume alipokuwa anaenda katika vita ya Badri, yuko na masahaba wanapita jangwani, wakakutana na msafara wa wale majambazi wa barabarani, kutwau tariq, wale majangili, mashifta sijui tuseme, wakawazingira, wana mapanga. Mtume sio alikuwa na kikosi fulani, yeye alikuwa anapita, sio maswahaba wengi, kikosi watu wachache tu walikuwa wamekatiza barabara nyingine. Kwa bahati mbaya wakakutana na majangili, wakawasimamisha, kwambia nyinyi ni kina nani? Sasa Mtume akasema, nikisema sisi tunatoka Madina, sisi ni oh, mbona tutaibiwa, tutauawa hapa na ni makafiri hawa. Sasa Mtume akatumia neno akamwambia, nahnu min bani ma, sisi ni Banu Ma, kabila la maji. Palikuwepo na kabila linaitwa Banu Ma, maana yake watoto wa maji. Sasa Mtume alipowaambia nahnu min bani ma, sisi ni kabila la Banu Ma, oh, yule mkubwa wa mashifta akamwambia, oh, Banu Ma, oh, nendeni, kabila hili kabila halina uhasama na sisi, nendeni. Kwa hiyo yule Mwarabu, yule jangili mkubwa ikawa anajua, akafahamu kwamba ni lile kabila analolifahamu yeye. Kumbe Mtume anakusudia sisi ni watoto wa maji, yani tumeumbwa kutokamana na maji. Maji, nahnu min banu ma, sisi ni watoto wa maji, yani sisi wanadamu tumetokamana na maji. Kwa hiyo yule mbedui anajua, oh, kabila la, amefahamu kitu kingine na Mtume anakusudia kitu kingine. Unaona? Au mtu amekuja hakujui, anakutafuta lakini anajua, anasikia jina lakini yeye hakujui, na yeye hutaki kumwambia ndio yeye. Kama vile Imamu Shafi, maskari wanamtafuta hawamjui, lakini sasa wamemfikia, wanamuuliza Imamu Shafi kwa wapi? Akisema ni mimi atashika, na akisema si mimi ni uongo. Ni atumie neno ambalo hao watafahamu vingine na yeye anakusudia chengine, wamwache. Kwa hiyo Imamu Shafi amesimama pale, oh, wamtafuta Imamu Shafi. Kwa hiyo Imamu Shafi akasogea kidogo pale alipokuwa amesimama. Oh, nimefahamu. Imamu Shafi alikuwa hapa sasa hivi, alikuwa hapa, ameondoka, ameondoka. Imamu Shafi alikuwa hapa sasa hivi, yaani kipindi kile mimi alikuwa ameondoka sasa hivi. Kwa hiyo wale maaskari wakaondoka kumtafuta huko, kumbe ni yeye alikuwa hapa kaondoka, na alikuwa hapa ameondoka. Pale nimekuja tu alikuwa hapa kaondoka, kumbe ni yeye kaondoka. Kwa hiyo wale wanafahamu kitu kingine na wewe unakusudia kitu kingine, inaitwa tauria. Hujasema uongo, kaondoka kweli. Kwa hiyo tunakwambia labda umekutana naye, wewe wapi, wafanya kazi gani? Ndio hao, ukiangalia ni mtu wako, unaanza kusimulia sasa kuanzia utatu hadi ukuu mpaka na mishahara yako unayoipata mpaka unayofanyiwa huko kazini. Kwa mafanikio yako yabaki kuwa ni siri yako. Ile unapoanza kuwasimulia watu mafanikio, huwa wanasikia kitu ndani ya moyo. Kwa hiyo vinapojaa kwa watu, huenda usifanikiwe ikawa ni kikwazo. Sio eti wanakuendea kwa uganga, ni ile basi, zikiwa nyingi mambo yako yanakuwa magumu. Ndio maana tunalipata hili ndani ya Qur'ani katika kisa maarufu Yusuf aliota ndoto ya mafanikio, si ndio? Ameota ndoto ya mafanikio, ameenda kwa baba, baba, inni ara fil manami, mimi nilipokuwa nimelala niliota katika ndoto, ashamsu wal qamara raaituhum li sajidin. Mwenyezi Mungu, babangu, nimeota nyota 11 pamoja na jua na mwezi vinanisujudia mimi.
Utateuliwa na Mungu, utakuwa mteule. Alafu wayuallimuka min ta'wili lahadith, alafu Mungu atakufundisha tafsiri ya ndoto, wewe utakuwa mwabiri wa ndoto. Wayutimu ni'matahu alayka, na Mwenyezi Mungu atakamilisha neema zake juu yako, wewe utakuja kuwa mtu mwenye mafanikio makubwa sana. Sasa haya ndiyo mafanikio yako mwanangu. Sasa angalia Yakubu ambaye ni nabii anatoa mwongozo ili huyu mtoto afanikiwe, anamwambia la taksusu ruyaka ala ikhwatika, usisimulie, usiwasimulie ndugu zako, acha hata ndugu yako. Hii ndoto ya mafanikio usimsimulie ndugu yako, kwa sababu ukisimulia fayakidu laka kaida, utafanyiwa vitimbi wewe. Sasa wewe usiwasimulie watu mafanikio yako. Yusufu kwa kuwa alikuwa ni mtoto mdogo, yeye alienda akawasimulia, baba ameniambia mimi nitakuwa hivi, mimi nitakuwa ah. Sasa vitimbi vikaanza hapo. Kwa hiyo hata kuja kufanikiwa alipata shida sana, alipitia mpaka jela, aliingia miaka 20. Yusufu alikaa jela miaka 20 ndio anakuja kufanikiwa baadaye. Yote haya ni nini? Lile kosa la mwanzo la kusimulia ndugu zake ilikuwa ni sababu ya ndugu zake kumchukua wamrushe kisimani, wamtoe kisimani, wamuuze, aende Misri, atokezee, afungwe jela huko, ndio baadaye akaja akafanikiwa kwa kosa lile la kusimulia. Sasa wewe huwezi ukajua katika kazi uliyokuwa umeipata ikavunjika ghafla au ikaharibika, labda kosa lako, kosa ni lako wewe mwenyewe kule kuwaelezea watu, sababu wapo watu kweli wanapenda kufuatilia mtu kutaka kujua anafanya nini. Ukienda vijijini kule, siku nyingi kule mjini wafanya kazi gani? Ficha hiyo, tafuta njia ya, mimi sikwambii ficha, tafuta njia ya kuficha, usionekane muongo wala pia usiwaelezee unayofanya, ili angalau barabara yako ya mafanikio iwe safi. Jambo la mwisho, alibadatika, usiwasimulie watu ibada zako. Ibada zako ibaki kuwa ni siri. Kama wewe una mazoea ya kufunga Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Alhamisi, una mazoea ya kuamka usiku kufanya ibada, ibaki ni siri yako. Hakuna haja wewe kuwasimulia watu, jamani, mwenzenu mimi huwa naamkaga usiku na swali sana, huwa nasomaga Qur'ani mimi huwa naamini mimi. Hii kusimulia neema yako inaporomosha, yaani unaambulia, umeharibu, kwa sababu ni kana kwamba unatafuta riaa, unatafuta suma, kuonekana. Sasa iweje kabisa wewe umejitahidi kufanya, alafu leo unakuja unasimulia, au umemsaidia mtu, ni kweli aliwahi kuja kwako kutaka msaada, bana, nasikitika, nilikuwa naomba unikopeshe kiwango fulani cha pesa, ukamsaidia, alafu baadaye unakuja unatangaza. Kule kutangaza unaharibu sadaka yako. Mwenyezi Mungu ametoa mfano huu, ni kama jiwe ambalo juu yake kuna mchanga, kisha mvua inaponyesha, fatarakahu salda, ile jiwe ule mchanga wote unamomonyoka, jiwe linabaki tupu. La tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, acheni kuharibu sadaka zenu bilmanni, kwa kutangaza tangaza. Ah, mimi ndio nilijenga msikiti, mimi ndio nilijenga madrasa, mimi ndio nasaidia mayatima, mimi ndio yale mambo ya khairati yako unatangaza, unajiharibia wewe. Lakini kuhusu hili hili hapa katika swala la mahamasisho, kueleza, unaweza kutoa kama mfano, lakini usiwe na nia ya kwamba kutaka kujulikana ya kwamba wewe ndio ulifanya hivi.
Unaweza ukatoa kama mfano, yani kama vile Mtume ilikuwa wakati mwingine, ya ayuha nasu tubu ila Allahi wastaghfiruhu, enyi watu tubuni kwa Mungu mtake msamaha, kwani mimi Mtume huwa natubia na nataka msamaha kwa Mungu zaidi ya mara 70. Sasa Mtume hapo anaeleza, si kwamba anasimulia, yeye huwa anatubia zaidi ya mara. Sasa hapa anatoa huu mfano ili iwe kielelezo, kama wewe, ikiwa yeye Mtume anafanya hivyo, je, wewe inatakiwa uwe vipi? Kwa hiyo ni kama baba anaruhusiwa kuwakusanya, jamanini, tusomeni Qur'ani. Sio mwaniona mimi asubuhi nafanya hivi nasoma kama hii katika swala la hamasisho, lakini mambo ya kutangaza tangaza ibada unazozifanya zinapelekea ile ibada kuporomoka, unabaki sufuri, hakuna lolote. Kwa hiyo wacha hiyo ni siri. Kuna bwana mmoja yeye alikuwa akifunga, afunga Jumatatu na Alhamisi, Jumatatu na Alhamisi, Jumatatu na Alhamisi, na hata mpaka mkewe alikuwa hajui, alikuwa hajui. Mkewe alijua siku ile alipokufa, mkewe alijua siku ile alipokufa, na chakula alikuwa akipelekewa. Alijua vipi kwamba baada ya kufa walikuja maskini kule nyumbani kwake, wamuulizia fulani, mbona tukuone siku hizi? Sasa mke ilikuwa kila Jumatatu na Alhamisi alikuwa akituletea vyakula. Kwa hiyo mke wake alikuwa akipika chakula anapeleka kule biasharani kwake. Kwa hiyo mke anajua mumewe anakula, kumbe mume yuko katika saumu. Kile chakula alikuwa akikichukua hiyo Jumatatu anapelekea maskini, kwa jioni analetewa anapelekea maskini. Sasa maskini wakaona, mbona Jumatatu hatumuoni, Alhamisi hatuoni vyakula? Ndio akija anaambiwa alikufa, basi ndio anaanza kumwambia huyu, ilikuwa kila Jumatatu na Alhamisi anakumbuka vile vyakula vilikuwa tunaletea sisi. Mke ndio anashangaa, ala, na wala hajawahi kusimulia. Kumbe maisha yake yote yeye alikuwa akifunga Jumatatu na Alhamisi, wala hata mke wake hajui. Ni watu hao wanafanya ibada, hata mtu wa karibu yeye na Mungu wake. Lakini wengine sisi ndio akitaka kuamka usiku kufanya ibada, ataka watu wote wajue kwamba leo fulani kaamka, leo fulani amesoma Qur'ani, leo fulani kafanya hivi. Kwa hiyo wewe tenda wema, subiri malipo yako kwa Mungu, usianze kutafuta kutaka watu wakusifu. Haya ndio mambo wanachuoni walieleza, usimsimulie mtu yeyote haya mambo